Yes, mambo vipi mwana BIGSCHOOL? Karibu sana katika siku nyingine ya kipindi chetu cha BIGSCHOOL, na leo tuko katika shule ya sekondari Mtakatifu Rosalia ambayo iko hapa Kinyerezi. Tunayo mengi sana ya kwenda kukueleza kila ambacho wanafunzi wa shule hii ya sekondari wametuandalia. Utaenda kufahamu hii ni shule ya mchanganyiko wasichana na wavulana. Kwenye benchi la ufundi kutakuwa na mada nzuri ambayo tumekuandalia, lakini pia kwenye uso kwa uso tutaenda kufahamu vipaji walivyonavyo katika shule hii ya sekondari ya Rosalia. Lakini kwenye Funguka, je, wataenda kuweza maswali ambayo nitakwenda kuwauliza? Wewe cha kufanya kaa hapo hapo, wewe bakia hapo hapo ili tuweze kujua mengi sana kutoka kwa shule hii ya sekondari ya Rosalia ambayo leo hii BIGSCHOOL tumeamua kuja kuwatembelea na kujifunza mengi mengi. Kwa hiyo wewe na sisi tuongozane mpaka pale tutakaposema sasa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha BIGSCHOOL. Karibu sana mwanafamilia wetu pendwa. Jina langu ni Innocent John. Team BIGSCHOOL iko hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Mimi nakualika tuongozane sasa kutokea hapa getini mpaka kule shule ya sekondari. Mtazamaji wa BIGSCHOOL, tuko hapa katika shule ya Mtakatifu Rosalia ambapo kwa sasa kipengele tulichonacho au kwa muda huu ambacho tunaenda kuanza nacho ni Funguka. Tunaenda kuelewa na kupima uelewa wa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Rosalia. Innocent niko hapa na marafiki zangu hawa ambao tutaenda kuanza nao katika kipengele hiki cha Funguka. Karibu sana wewe mwana BIGSCHOOL popote pale ulipo, naamini kuna mengi sana utajifunza kutoka kwa wanafunzi hawa. Sijui wanaweza kujibu maswali au vipi, ila yote kwa yote tutaenda kuangalia na kujua ndani ya Funguka. Karibu sana, twende tukaone sasa uelewa, tukapime uelewa wa wanafunzi hawa wa shule ya Mtakatifu Rosalia kutoka hapa Kinyerezi. Mambo, uko fresh?
Poa. Yap, niko fresh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Luiza Isaac Komba, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Mtakatifu Rosalia.
Swali langu ni moja tu. Hivi ukitoa Afrika, sawa, ni wilaya gani ambayo inapatikana pale mkoa wa Mwanza? Haina noma. Mambo, uko fresh?
Poa. Yes.
Ukiwa hapa shuleni, kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina, jina langu Ngoma Aganzi Joakim. Joakim.
Ukiwa hapa shuleni unapenda masomo gani?
Nasomo gani? Science Teka, Biology, Physics and Chemistry.
Okay. What is the difference between living things and the non-living things?
Living things are organisms which live, which have life, and non-living things are organisms which have not life. For example, rock, pen, etc., etc.
Okay. You are science taker.
Yes.
What's your dream?
My dream, I want to be a doctor.
Yes. A doctor. Mambo. Unaitwa nani?
Regina.
Regina, unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha nne.
Kidato cha nne. Mimi nataka kufahamu, ukitoa Afrika, ni wilaya gani nyingine ambayo inapatikana mkoa wa Mwanza?
Ukitoa
Afrika, ni wilaya gani nyingine ambayo inapatikana mkoa wa Mwanza?
Afrika so wilaya ya Mwanza.
Eh?
Afrika.
Sio wilaya ya Mwanza.
Ndio.
Ni wilaya ya mkoa gani?
Mwanza ni mkoa.
Ehe.
Sio
Wilaya ni mkoa, sisi umesema Afrika sio wilaya ya sio wilaya ya mkoa wa Mwanza, ni wilaya ya mkoa gani hapa Tanzania?
Afrika. Afrika ni
Chagua mtu akusaidie. Eh? Ni wilaya gani, yaani ukitoa Afrika, wilaya gani nyingine ambayo inapatikana mkoa wa Mwanza?
Afrika sio wilaya ya Mwanza. Afrika ni bara.
Umesikia jibu lako, umesema Afrika sio wilaya ya Mwanza. Mimi nataka kujua ni wilaya ya wapi, ya mkoa gani?
Afrika ni bara.
Bara gani? Bara ni nini?
Afrika bara ni kama.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Ukiwa hapa shuleni unapenda masomo gani?
Kiswahili.
Kiswahili. Hivi nanili hawa tunaita chimpanzee kwenye Kiswahili ni topic ya ngapi?
Chimpanzee.
Tunawasoma kwenye fasihi ama kwenye nomino?
Chipanzio. Haipo.
Eh?
Haipo kwenye history.
Ipo kwenye history. Fasihi ni nini?
Eh?
Fasihi.
Fasihi simulizi, fasihi andishi.
Mimi nimeuliza fasihi ni nini? Fasihi ni nini?
Fasihi ni kazi za sanaa zinazotumia ubunifu ili kuleta vitu vinavyowasilishwa katika jamii, vitu vinavyotakiwa katika jamii.
Au sio? Mfano?
Kwa mfano masuala ya wizi, ngono uzembe, mapenzi.
Ah, unatisha sana mwana. Ishia hapo hapo. Umesikia? Hivi nipe tofauti kati ya, naona hapa unasoma Kiingereza hiki, si ndio? Au somo gani?
Kiingereza.
Kiingereza eh? Kati ya collection na correction.
Tofauti kati ya correction na correction. Correction ni tuseme ni kama masahisho, na collection ni kama tuseme correction kama yani unamsahihisha mtu, unamsahihisha, unamsaidia mtu kufanya yani kumsaidia kosa alichokifanya.
Eh? Oh, mstatili ni nini? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Lilian.
Lilian. Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Nimeona hapo unasoma hesabu nini, macalculation kama yote. Mimi nataka uniambie tu kwa Kiswahili, mstatili ni nini?
Mstatili.
Eh.
Mstatili ni kwa Kiingereza labda.
Eh?
Kwa Kiingereza labda nikutajie.
Kwa Kiingereza. Ah, tuanze tu fresh.
Mstatili ni rectangle.
Eh?
Rectangle.
Ambao ndo ni mnyama gani hapa Afrika?
Mnyama mwenye umbo la mstatili?
Eh.
Hamna.
Hamna. Chukua hii hapa. Yeah.
Wizara ya Maadili.
Ah. Sawa.
Mtaala mpya.
Ah, mtaala mpya haina noma. Huo huo tunaishi nao. Hivi mwakani uchaguzi utafanyika mwezi wa ngapi? Uchaguzi wa Tanzania mwakani.
Mwakani.
Uchaguzi mkuu wa Tanzania mwakani utafanyika mwezi wa ngapi? Yaani hapa natuzungumzia uchaguzi wa rais, bunge na diwani.
Haufanyiki mwakani.
Unafanyika lini?
Mwaka huu.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Tisha sana hii hapa. Sawa, hivi uchumi wa kikoloni ni upi?
Uchumi
Wa kikoloni.
wa koloni ni kana inakueleza kwa Kiingereza.
Elezea tu tuenzetu Uchumi wa kikoloni.
Refer to the system of a product distribution and consumption which was introduced in Africa.
Oya, ni aje mwanangu? Mambo vipi? Fresh.
Fresh.
Inakuwaje?
Poa poa.
Uko poa?
Ndio.
Unaitwa nani?
Baraka Chuki.
Baraka.
Chuki.
Hivi Baraka ni nini?
Eh.
Baraka ni nini?
Baraka.
Eh.
Neema ambayo anapewa Mwenyezi Mungu.
Eh?
Neema ambayo anapewa Mwenyezi Mungu.
Kwa hawajasikia kule.
Neema ambayo anapewa Mwenyezi Mungu.
Aha, okay. Ukiwa hapa shule unapenda masomo gani?
Masomo gani? Civics.
Civics.
Ndio.
Hivi mwakani uchaguzi mkuu unafanyika mwezi wa ngapi?
Mwakani.
Eh.
Mwakani mwaka huu.
Mimi sijui, ndio nataka uniambie mwakani uchaguzi wa Tanzania unafanyika mwezi wa ngapi?
Unafanyika mwezi wa 10 tarehe 10.
Mwakani.
Mwaka huu 2025.
Mwaka huu. Ah, umetisha sana mwanangu, haina noma. Ni aje? Kama kawa. Hivi ukivaa saa hivi inamaanisha nini?
Napata kuzingatia muda.
Unapenda kuzingatia muda. Vipi ukikuta mtu yani hazingatii muda, kwako wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana sababu atakuwa haendi na muda na wakati.
Kwani? Okay. Nipe faida mbili za kwenda na muda.
Inakusaidia kupangilia mikakati yako ya shuleni, kupangilia vipindi vyako, muda wa kujisomea.
Okay. Hii hapa mwanangu. Hapa shule unapenda masomo gani?
Napenda hisabati na physics.
Hisabati na physics. Aha. Hivi kwenye physics
Yeah.
Kinjeketile Ngwale tunamsoma kwenye topic ya ngapi?
Kinjekitile Ngwale hatumsomi physics, tunamsoma history. Kinjekitile Ngwale tunamsoma history, hatumsomi physics. Eh, Ndio.
Au sio? Ah, umetisha sana, unazingatia mwanangu. Kumbe unaelewa. Ukiwa hapa shule unapenda masomo gani?
English.
English. Nipe tofauti kati ya correction and the collection.
Correction ya kwanza ambayo ina double L ni ile ya kukusanya vitu. Collection ambayo ina double R ni ile ya kufanya masahihisho.
Ah, hii hapa.
Ha, ametisha sana. Form ngapi hiyo? Ah, hapana bana. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Lorena.
Eh?
Lorena.
Lorena. Kidato cha tatu, si ndio?
Cha tatu.
Nipe source of life skills.
Sources of life skills. Kuna neighbors, family, friends, parents and other organizations.
Hivi kwa Kiswahili ni nini?
Familia, jamii, shule, serikali.
Au sio? Unaitwa nani?
Doreen.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Hii unasoma nini?
History.
History. Middle age ni kipindi gani?
Middle Age ni kipindi cha pili cha zama za kale ambapo kulikuwepo na early Middle Age na kulikuwepo na early, middle na New Age, ambao Middle Age ndo kipindi cha pili ambacho aligundua moto.
Aha, kumbe kwenye kipindi cha kati, si ndo middle age, si ndio? Ndo waligundua moto. Oh, akapata kakosa. Yuko sawa eh? Au sio? Haina noma wanangu. Si mmemtetea? Si mmekubaliana? Wote kwa pamoja, wewe inakuwaje? Rais wa kwanza wa Tanzania ni
Julius Kambarage Nyerere.
ambaye anaishi wapi?
Alikuwa anaishi.
Tunasema hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, si ndio? Hivyo tu mwanangu. Mbona simple tu. Inakuwaje? Mambo uko fresh. Hiyo unasoma somo gani?
Geography.
Unaitwa nani?
Benedict.
Kidato Cha pili.
Cha pili.
Geography. Mstari wa equator pale Kinyerezi unapita sehemu gani?
Mimi sio mwenyeji wa Kinyerezi.
Eh?
Sio mwenyeji wa Kinyerezi.
Sio mwenyeji wa Kinyerezi. Ila mstari wa equator unapita pia Tanzania, si ndio?
Hapana.
Si geography mwanangu unapiga alafu yani hapa hapo ulipofunua mimi sijauliza kokote. Yani mimi sijaenda mbali. Yani pale pale uliponanili.
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Unapita?
Hamna.
Haupo.
Ndio.
Hii hapa. Sawa. Inakuwaje?
Poa.
Ah, mwanangu wewe unapiga Kiswahili kimenyoka kweli kweli mwanangu. Kiswahili kimenyoka kweli kweli mwanangu, muundo wa kamusi. Ya. Kamusi ziko ngapi?
Mbili.
Eh?
Mbili.
Hivi na hivi?
Kiswahili na Kiingereza.
Eh?
Ya Kiswahili na Kiingereza.
Nyosha sasa, ongeza sauti ili akusikie yule pale rafiki yako pale. Unaitwa nani?
Brian Musa.
Ehe. Haya, kamusi ziko ngapi?
Mbili.
Ziko mbili. Ipi na ipi?
Na Kiswahili na Kiingereza.
Kwa nini tunasoma kamusi?
Sababu tusaidia kutafuta maana. Nyingine hutusaidia kutafuta aina ya konsonanti.
Mabara yapo mangapi?
Duniani huko mabara 7.
Mabara yako 7. Unaweza kunitajia hata mawili?
Afrika na Ulaya.
Afrika na Ulaya. Unaitwa nani?
Musa Shabani.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Chukua hii hapa. Tumemaliza eh? Unaitwa nani?
Elia Benson.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Ehe. Sasa mimi siendi mbali mwanangu. Nipe faida za kutumia water energy.
Nasaidia kupata umeme.
Hivi ni nini kwanza? Water energy.
Ni nishati ya umeme ambayo hupatikana kwa njia ya maji.
Ah. Nipe faida zake sasa.
Inatusaidia kupata umeme. Ni kwa bei nafuu.
Hivi ni topic ya ngapi kwenye history?
Haipo kwenye history.
Ipo kwenye nini?
Physics.
Physics. Ah, umetisha sana kinoma noma. Oh, nipe hata mbili tu mwanangu. Effect of Ngoni migration. Tushaanza mzee.
Occurrence of frequent wars. Yani vita vya mara kwa mara vinatokea, alafu pana fall of other weak societies. Wale zile society ambazo zilikuwa weak, ambazo hazina nguvu, zilikuwa zinaanguka kirahisi.
Au sio?
Ngoni migration.
Ngoni migration ndio effect zake, au sio? Hii hapo mwanangu. Tumemaliza hivyo mtazamaji wa Big School ndani ya shule ya sekondari Mtakatifu Rosalia katika kipengele cha Funguka. Mwanangu hapa amemaliza naye, yeye anapiga sana masuala ya history. Kila kitu kimekwenda vizuri kabisa kama ulivyoona. Tumeuliza maswali na wamejitahidi sana kujibu wanafunzi hao wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Rosalia. Mimi ni Innocent John, endelea kutufuatilia ndani ya Big School. Sasa mimi naondoka hivyo wanangu, kila la heri, au sio? Tumemaliza.
Ndani ya shule ya Mtakatifu Rosalia, na sasa ni benchi la ufundi ambapo tutaenda kuzungumza mengi sana juu ya kile ambacho tumekuandalia wewe mwanafunzi ambao unatazama na kufuatilia kipindi cha Big School. Jina langu ni Innocent John, niko na marafiki zangu hapa kuhakikisha ya kwamba tunakupa elimu kubwa na ya kutosha sana. Kila ambacho tutaenda kukijadili hapa kitakuwa na manufaa kwako na siku za leo, za kesho na hata miaka inayokuja. Kwa hiyo karibu sana uweze kufuatilia benchi la ufundi. Marafiki zangu wako na moto kweli kweli kukupa elimu ya kutosha kweli kweli juu ya kila ambacho wamejiandaa nacho kwa siku ya hii leo. Mambo vipi? Uko fresh? Mchukua maiki kwanza hapo. Unaitwa nani? Ah, wewe ishikilie tu.
Naitwa Laura.
Ibebe, nyanyua kidogo. Unaitwa?
Naitwa Laura.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Umeona namna ambavyo wamechangamka? Mambo vipi? Fresh. Uko poa? Unaitwa nani? Sasa ndo marafiki zangu ambao tutajadiliana nao na tutazungumza mengi kuhusiana na swala zima ambalo linahusiana ni ipi nafasi ya mwanafunzi katika swala zima la utunzaji wa mazingira, si ndio eh? Nafasi yao ni ipi katika swala zima la utunzaji wa mazingira? Kwa hiyo ni mada ambayo tuko nayo hapa katika benchi la ufundi. Tutaenda kukuelezea, wao wataenda kusema nafasi yao kama wanafunzi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Tunaona sasa hivi dunia inaimba swala zima la uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunaanza kuwatengeneza hawa jamaa hawa wakiwa bado wako huku, ili wakishakuwa wakubwa katika swala zima la utunzaji wa mazingira, hawa wanakuwa mabalozi wazuri sana katika kuhakikisha mazingira yanabaki salama. Sasa tutaenda kujua sasa ni ipi sasa nafasi yao kama wanafunzi katika kuhakikisha mazingira yetu yanayotuzunguka yako safi. Mambo hivi, mazingira ni nini kwanza?
Poa. Mazingira yani kiujumla ni kila kitu kinachotuzunguka.
Okay. Kama
Miti, madarasa, viti, wanyama, sisi wenyewe.
au sio? Aha. Naomba mpatie mic hapo rafiki yangu hapo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Pellegrina Pellegrinus.
Mimi nataka uniambie. Tuanze sasa moja kwa moja. Wewe kama mwanafunzi, ni ipi nafasi yako katika kuhakikisha mazingira yanakuwa salama na yanabaki salama?
Nafasi yangu katika kuhakikisha mazingira yanakuwa salama, kwanza jukumu langu la kwanza ni kuelimika kuhusu mazingira. Mimi kama mwanafunzi ninapaswa kuelewa masuala yote yanayohusu mazingira. Kwa mfano, mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira. Uchafuzi wa mazingira unahusisha ni kitendo cha kuharibu mazingira, na tunaelewa kwamba shughuli za kibinadamu zimekuwa mstari wa mbele katika uchafuzi wa mazingira. Jukumu langu la pili ni kujishughulisha katika usafi wa shule kama hapa shuleni kwetu. Mfano, kutupa taka katika sehemu maalum.
Yes.
Tunatakiwa tuwe na sehemu maalum ya kuweka na kuhifadhi taka zetu, sio kuzitupa tu ovyo ovyo.
Sawa.
Hiyo ni moja ya uharibifu wa mazingira. Pili ni kujishughulisha kwenye siku za usafi. Mfano hapa shuleni kwetu siku za usafi ni Jumamosi na Jumapili, ambapo wanafunzi wote tunajishughulisha na usafi, tunafagia, tunasafisha mazingira yanakuwa salama.
Okay.
Na hapo inasaidia kuepuka magonjwa mbalimbali kama kuhara yanayosababishwa na mazingira machafu.
Umetisha sana. Mpe mic hapo rafiki yangu. Inakuwaje mzee?
Safi.
Kama kawa.
Kama kaa.
Umesikia nondo ambazo amezitoa hapo jirani yako, si ndio?
Ndio.
Nafasi ya mwanafunzi kwako wewe unaiona ni ipi katika swala zima la utunzaji wa mazingira?
Kwangu mimi kwanza ni kuhakikisha kwamba mazingira ambayo mwanafunzi anaishi ni safi na salama. Kwa mfano, anaweza akiwa akikuta vitu vina mpangilio ambao sio sahihi kwa eneo husika, anatakiwa kuwa anaensure mpangilio upo sawa sawa. Pia anatakiwa kuwa anaelimisha wenzake. Kwa mfano, unamkuta mwanafunzi mwenzako anatupa taka ovyo, unamwambia usitupe taka ovyo, sehemu ya kutupa taka ipo sehemu fulani, nenda katupe. Hiyo itakuwa nafasi ya mwanafunzi katika kutunza mazingira. Pia mwanafunzi mwenyewe anatakiwa kuwa mfano kwa wanafunzi wenzake na wafanyakazi wanaomzunguka shuleni. Kwa mfano, ukiwa unahimiza utunzaji wa mazingira, hata wafanyakazi au wanafunzi wenzako wanapokuwa wanakuona, vitendo vyako vinakuwa vinawabadilisha wao. Kwa hiyo ndio nafasi yangu katika nafasi ya wanafunzi au nafasi yangu katika kutunza mazingira.
Au sio?
Ndio.
Umetisha sana mzee wangu. Mpatie jamaa hapo na yeye tumsikie kwa upande wake, yeye nafasi yake ni ipi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Unaitwaje?
Kwa jina naitwa Theophil Kahabi, nasoma katika kidato cha tatu shule ya Mtakatifu Rosalia.
Tuambie mzee.
Nafasi ya mwanafunzi katika kutunza mazingira, cha kwanza ni kutoa elimu kwa wanafunzi wenzake. Endapo kama kuna sehemu labda wanatakiwa katika jukumu la kufanya usafi, inatakiwa wote wawepo pamoja. Yeye anatakiwa kuwa mstari wa mbele kuhimiza wenzake katika jukumu la usafi.
Na pia mwanafunzi yeye kama yeye anatakiwa kuwa mfano hata kwenye jamii, kuacha hata na shule, majumbani kwao anapokuwa anarudi, inatakiwa aonyeshe kitu alichokipata kutoka shuleni kwa kuhimiza hata wazazi wake na watu wanaomzunguka kujiingiza katika mambo ya usafi.
Okay. Au sio?
Asante.
Nashukuru sana mzee wangu, naomba mic hapo nihamie upande wa pili huku nao nipate kusikia ya kwao wao, kama wao wanafunzi nafasi yao ni ipi, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Goodluck Dominic.
Wewe unafikiri nafasi ya mwanafunzi ni ipi katika swala zima la utunzaji wa mazingira?
Nafasi ya mwanafunzi katika utunzaji wa mazingira, kwangu mimi naweza kusema kutunza rasilimali za shule. Sasa hapa shuleni wanafunzi tunatakiwa kutunza rasilimali zetu kama vile miti, vitabu. Tunaweza kutunza miti kwa kumwagilia na kupanda miti katika mazingira ya shule. Pia rasilimali kama vitu vya kujisomea kama chaki, tukiwa yani kwa mfano chaki tukiwa tunatumia madarasani, tusiwe tunatupa tupa, tu tunazitunza na kuziweka sehemu sahihi.
Okay.
Hicho.
Haina noma mwanangu, umetisha kinoma noma. Ehe. Rafiki yangu hapo, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Precious.
Tuambie kwa upande wako wewe, wenzio wameshazungumza, wameelezea namna ambavyo wao wanashiriki na nafasi yao kama wanafunzi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Tusikie kutoka kwao kama tulivyosikia kutoka kwa wengine pia. Wewe nafasi yako kama mwanafunzi katika swala zima la utunzaji wa mazingira ni ipi?
Kwangu mimi, nafasi yangu katika mazingira, kwanza natakiwa kuripoti pale ambapo naona wengine wanachafua mazingira. Na kwa kufanya hivi, watu wataacha kuharibu mazingira. Kwa mimi jukumu langu ni kuripoti pale ninapoona mazingira yanaharibiwa. Jukumu langu lingine naweza nikapanda miti na mimea, maana na yenyewe yapo kwenye mazingira. Kwa hivyo tunaweza tukapata hewa safi, tukapata na kivuli. Kwa hayo ndo majukumu yangu.
Ndo majukumu yako, ndo nafasi yako hiyo unayosimama nayo.
Ndiyo.
Sasa mimi nachotaka kufahamu pengine athari ambazo mtazamaji anatutazama kwa sasa hivi, wala ambaye anafuatilia Big School, si mwanafunzi tu, kuna watu pia wanajifunza kupitia Big School na hasa katika benchi la ufundi. Tuna mada hiyo ya mazingira. Tumezungumza kama wanafunzi, nafasi yenu kama wanafunzi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Hem, tumueleze yule ambaye anatufuatilia sasa hivi anatutazama, athari za kutokutunza mazingira ni zipi katika jamii yetu?
Cha kwanza, tusipotunza mazingira, kwanza magonjwa yataongezeka. Kwenye mazingira ya maji, tukichafua maji, maji yasipokuwa masafi, tunaweza kupata magonjwa kama kolera. Kwa hiyo tusipotunza mazingira, mlipuko wa magonjwa utaongezeka.
Au sio? Haina noma. Mpe hapa jamaa yetu naye atushushie vitu vyake. Jamii isipotunza mazingira na isipo yaweka mazingira yake vizuri, athari zake ni zipi?
Athari zilizopo ni kama kwa mfano tusipotunza mazingira katika upande wa shuleni, kuna kuongezeka kwa gharama za matengenezo.
Sawa sawa.
Kwa mfano tukiwa tunatunza vitu vya shuleni, kwa mfano miti, vitabu, itasaidia kutunza hivi rasilimali zetu, lakini tusipotunza mazingira, gharama za utengenezaji zitakuwa kubwa. Kwa mfano tusipotunza vitabu, shule tena inabidi igharamikie kununua vitabu vingine, lakini tukivitunza tutapunguza gharama ya matengenezo na pia miti, tukiwa tupande miti na tusiikate.
Kununua kitabu kingine. Sawa, Jamii isipotunza mazingira na kuyaweka salama, tunaweza tukazipata.
Vifo vya viumbe hai.
Ehe.
Tukiangalia kwenye jamii nyingi, kuna vyanzo tofauti tofauti vya maji, mfano maziwa, mito na kadhalika. Kwa hiyo pale watu wanapochukua hatua ya kuchukua taka na kwenda kutupa kwenye vile vyanzo vya maji, kule ndani kuna viumbe hai kama samaki na tunategemea kama vitoweo. Kwa hiyo tunapotupa taka na kuchafua yale maji, tunapelekea vifo vya vile viumbe. Badala yake mnakuwa mnakula vitu ambavyo tayari vimeshaathirika na mnapelekea mlipuko wa magonjwa.
Jamii ifanye nini sasa katika kuhakikisha jamii, mazingira yetu yanabaki kuwa salama na tunaishi katika mazingira ambayo yako safi na salama zaidi? Jamii unaishauri nini au unawaambia nini wale ambao wanakutazama kwa sasa hivi?
Jamii inatakiwa kutunza mazingira. Maana yake kwa mfano inatakiwa kupanda miti na kuepuka na kuchoma miti.
Yes.
Maana kwa mfano mtu akichoma miti inasababisha destruction to the ozone layer ambayo inaweza kusababisha ongezeko la joto duniani. Kwa hiyo kwa upande wangu nawashauri kama ninaishauri jamii kupanda miti na kutunza mazingira, kuepuka na athari mbalimbali.
Yes. Au
Kama ndio hivyo nimesema ongezeko la joto duniani.
duniani.
Tuambie mzee wangu, jamii ifanye nini sasa ili kuhakikisha tunabaki hatuwe na ongezeko la joto duniani, si ndio? Kama alivyozungumza rafiki yetu hapa.
Kwanza jamii inatakiwa kuwa inahimiza mambo ya usafi. Kwa mfano, serikali imetangaza siku ya usafi ni Jumamosi, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo wanajamii wote wanatakiwa kuzingatia hiyo siku ambayo imetangazwa kuwa siku ya usafi, kwa kufanya usafi wa majumbani, mazingira, hata katika kwa kushirikiana kufanya jamii kwa eneo. Kwa mfano sisi wanafunzi au majirani wanaotuzunguka wanaweza kufanya nanilii usafi kwa kuzunguka nanilii shule yetu au na majumba yao. Pia wanatakiwa kupanda miti.
Yes.
Mfano sehemu ambazo hazina miti wanatakiwa kupanda miti, kuongeza au kuongeza miti ili kupunguza ile jotoridi ambayo kama mwenzangu alivyosema, ukikata miti unatakiwa upande miti ili kupunguza ile jotoridi inayotokana na nini, na ongezeko la tabia ya nchi. Kwa kufanya hivyo tunaweza kuyalinda mazingira na viumbe hai vilivyopo.
Ni upi ushauri wako kwa jamii? Ni upi wito wako pia kwa wanafunzi kwa ujumla katika swala zima la utunzaji wa mazingira?
Ushauri wangu kwa jamii kuhusu utunzaji wa mazingira, cha kwanza, jamii kama jamii inatakiwa iwe mstari wa mbele kutoa elimu kwa wanajamii wenzake juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Sawa sawa.
Hii inaweza ikasaidia kuhimizana na kusababisha mazingira yakawa safi. Pia kuachana na kutoa elimu kwa wanajamii, hata pia kufanya mazoezi mbalimbali kama upandaji wa miti, kusafisha mazingira, kama hivyo.
Au sio? Yule ambaye anatazama sasa hivi na kutufuatilia anaweza akaelewa namna gani wanafunzi hao kutoka shule ya Mtakatifu Rosalia kile ambacho wanacho kwenye akili zao na kile ambacho wanafundishwa kutoka katika shule hii. Walimu wanafanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kila ambacho wanawafikishia wanafunzi wao wanakielewa kwa uzuri kabisa. Na wewe ambao unatazama kwa sasa hivi unaweza ukawaalika sasa kwenye mijadala mbalimbali inayohusiana na masuala mazima ya utunzaji wa mazingira. Naamini umesikia nondo ambazo wamezitoa hapa, si za mchezo mchezo. Kuna kitu kimeitwa hapa ongezeko la joto duniani, na tusipotunza mazingira kuna swala la gharama. Tuepuke sana gharama ambazo zinaweza zikawa hazihitajiki sana katika jamii yetu. Sasa mimi kabla sijaenda kwa Mr. Kainda, nataka mniambie kuna kitu kinaitwa klabu za mazingira, si ndio? Naamini tunazijua, tunazifahamu. Kuna umuhimu wa hizi klabu za mazingira kuwepo mashuleni?
Umuhimu wa klabu za mazingira shuleni, kwanza kuna watoto wametoka huko nje hawajui chochote, yani wao wanajua tu kufanya, wakishaamka wanajua tu kuvaa, kumaliza na kuondoka.
Yes.
Kwa hiyo wanapokuja hapa shuleni, wanapoanza kujiunga na hizi klabu za mazingira, zinawasaidia wao kuweza kuwa viongozi wa kwanza katika utunzaji wa mazingira.
Yes.
Kwa mfano mimi hapa shuleni kwetu, mimi ni mmoja wa wanachama wa klabu ya mazingira.
Oya, wewe tumpigie makofi kwanza. Sio umetisha sana sana. Tuendelee.
Nilikuja nikiwa sijui chochote, kwa sababu nilikuwa najua tu nikishatupa taka, mfanyakazi yupo, atafanya, atazoa.
Yes. Imeisha hiyo. Atafanya kazi yake.
Kwa hiyo nilipokuja hapa nikaona labda kuna majembe, kuna mafyekeo, mapanga, nini. Kwa hiyo nikawa naona kama ni upotezi wa muda.
Sawa.
Kwa hiyo sasa nikaamua sana mimi nianze kuwa mwanachama, nianze kutunza mazingira. Kwa hiyo mpaka leo na mimi ni mmoja wa wanachama wanaotunza mazingira.
Wanachama wa klabu za mazingira.
Kwa hiyo nawashauri wale wengine ambao hawapendi hizi klabu za mazingira, muanze kupenda kuanzia sasa kwa sababu zina manufaa mengi hapo baadaye.
I say, oya, hizi hapa za kwake. Shule ambayo haina klabu za mazingira, unaiambia nini?
Kwa shule ambazo hazina club za mazingira, kwanza ninawashauri waanzishe sasa hivi, yani pindi wanaponisikia hivi waianzishe. Maana hizo club za mazingira, maana mimi mwenyewe ni mshiriki, ni mmoja wa mshiriki wa hizo club.
Oh yeah, we, makofi yake jamani. Yaani nimekaa na watu ambao nimekaa na mabalozi wa mazingira kabisa hapa. Yaani kila kitu kinaenda kwenye mstari wake.
Club hizo za mazingira kwanza zinahimiza utunzaji wa mazingira.
Yes.
Mazingira yanakuwa masafi, yanavutia, hata hali ya hewa yenyewe, yani hali ya hewa ya shule inakuwa nzuri, kunakuwa kuna hewa nzuri. Kwa hiyo nawahimiza anzisheni hizo club, ni za muhimu sana, yani sana juu ya sana.
Say. Kuna mwingine anataka kuongezea hapo. Nani anataka kuongezea kwenye hilo swala? Maana marafiki zangu wamemaliza, wamefanya kitu kikubwa sana. Wampe jamaa hapo. Au wewe sio mshirika wa klabu za mazingira?
Mshiriki lakini sio sana.
Sio sana.
Ndio.
Lakini umepata elimu sasa. Umewasikia walivyoshusha nondo. Au mkitoka hapa sawa, huyo jamaa msajili.
Ndio.
Wewe upo kwenye klabu za mazingira?
Mimi nipo.
Wewe upo na unashiriki vizuri kabisa.
Nashiriki, nalima, napanda nanilii maua huko, mboga mboga, namwagilia hivyo.
Yaani mambo yanakwenda vizuri.
Smoothly.
Au sio? Ah, mwanangu. Hii hapa.
Umetisha sana sana, kinoma noma. Sasa niambie, shule ambayo yani kwa uchache, shule ambayo haina klabu za mazingira kwa wanafunzi wake, unafikiri inafanya kitu kizuri kweli kutokuwa ipo na hiyo klabu ya mazingira pale shuleni?
Klabu ya mazingira inasaidia sana kwa sababu hata kama mwanafunzi unakuta sawa achafui mazingira, anaweka taka sehemu sahihi, lakini klabu za mazingira zinaunda motivation, zinamsaidia mwanafunzi akiona wenzake wanatunza mazingira na yeye ina motivate. Kwa mfano kama mwanafunzi hajui kulima, akiona mwenzake wanalima kule, wanapandilia mboga, yani mboga mboga nini, majani wanamwagilia, itamotivate naye ajaribu kufanya hivyo na itamsaidia mwanafunzi katika kutunza mazingira.
Yes. Mboga, majani, maua, miti, Au sio?
Yeah.
Naomba tumalize hapo kwa Laura. Niambie, hauna wewe somo na chama?
Kiongozi msaidizi.
Ala la la, makofi kwake. Sasa hapa kuna wanachama wa klabu za mazingira na tumezungumzia kuhusiana na swala zima la mazingira. Sasa kama wewe ni kiongozi pia wa klabu hiyo ya mazingira, zungumza na wanafunzi, zungumza na walimu pia, zungumza na jamii kwa ujumla. Tumalize kipindi chetu, tumalize benchi la ufundi. Unawashauri nini? Unawaambia nini katika swala zima la utunzaji wa mazingira? Maliza kabisa.
Mimi kama kiongozi msaidizi, nimeona hii klabu imesaidia sana. Kwa sababu kabla ya klabu, watu ukiwaambia wasaidie kwenye mazingira, wanaona kama ni adhabu.
Sawa sawa.
Ila kuanzia tumeanzisha hii klabu, tuseme imewahamasisha watu. Wanafanya kazi yani kwa kupenda, kwa kujitolea wao wenyewe. Hata kulima hawaoni kama ni adhabu, wanaona kama wanajisaidia mazingira yetu wenyewe. Maana kama wanachama wanajua kabisa tukitunza mazingira yetu yanatusaidia. Kwa hiyo hii klabu imesaidia sana, imehamasisha watu na sasa hivi tunafanya kazi kwa umoja.
Okay.
Kama mnavyoona miti na mimea, mazingira yako safi.
Mazingira yako safi. Sisi tumekaa kwenye miti hapa, yani upepo mzuri nini, ndo kazi yenu.
Ndio, ndo kazi yetu hii.
Tujipongeze jamani. Mambo yanakwenda.
Kwa ndio hivyo kiujumla tunawashauri kwa zile shule ambazo hazina klabu za mazingira zianzishe sasa hivi.
Au sio?
Maana ukute hawana klabu za mazingira afu wanawafanyisha wanafunzi kazi, wanafunzi wanaona ni adhabu.
Ni adhabu. Kumbe ni jukumu lao na nini.
Kumbe ni jukumu letu wote na inatusaidia wote.
Okay. Sawa, tumalize na Mzee Kainda. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima, ipi nafasi ya mwanafunzi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Zungumza na watu wote ambao wanatutazama kwa sasa hivi. Hiki ndo kizazi cha kesho na kikiharibu kwa sasa hivi maana yake kesho mazingira ya kesho hatujui yatakuwaje. Zungumza nao mzee wangu.
Asante sana. Nafikiri mazingira yanamaanisha nini? Naona wanafunzi wanaweza kuzungumzia usafi tu, lakini mazingira ni pamoja na kulima, kufuata utaratibu, kwa sababu kwenye mteremko ukilima vibaya unaleta mmomonyoko. Lakini pia kama nilivyozungumza hapa, bahari, vyanzo vya maji ukiharibu, maanake inaleta mateso na gharama kubwa katika mahospitali. Kwa hiyo hawa wanafunzi kwa sababu wametapakaa nchi nzima, maanake ni mabalozi kweli. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wawe na klabu nyingi kadri iwezekanavyo na wazitendee kazi, sio kujiandikisha tu, ni kufanya kabisa. Muwe mfano, na ili mkiona mwingine anachafua mazingira mnamfundisha, kwa sababu nyinyi ni walimu, mtakuwa wengi sana na nchi itabadilika, mabalozi wengi na wazuri, kwa sababu nyinyi mnafahamu mazingira.
Mabalozi.
Kama nilivyozungumza mmoja wapo hapa, ni kile kinachokuzunguka, na binadamu ndio ameharibu mazingira, ndio analipia gharama yake. Na ndugu hapa alikuwa anazungumza kwamba ni gharama kubwa, na ni gharama kweli kubwa.
Yes.
Unaona barabara watu wanaweza kuharibu, alafu wakatengeneza, unaona bench, sijui viti nini, wakaharibu maji tena wanaanza kuchuja tena, wanaanza kutengeneza namna ya kuchuja wakati wameharibu wenyewe. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba nyinyi ni mabalozi na muendelee kuwahamasisha na wanafunzi. Na wewe mtazamaji, hata kama ni mtu mzima, hata kama wewe ni nani, mazingira ni muhimu kwako unakokaa. Bila mazingira hakuna mafanikio. Ndoto zote ziko kwenye mazingira. Unapokaa ndio patakuwezesha. Ndio maana mtu anasema naenda kwenye mazingira fulani, mazingira fulani yanafaa kwa sababu yalitengenezwa, kuna watu walitengeneza. Kwa hiyo ukiona mti umekaa kwenye kivuli, jua kuna mtu alipanda.
Alipanda.
Kwa hiyo tujaribu kupanda miti, tujaribu kulinda mazingira, hata kama leo hayatusaidii, lakini kuna kizazi kitakuja kuwashukuru.
Jipongezeni, mmetisha sana katika mjadala wetu wa benchi la ufundi, au sio? Jina langu ni Innocent John, tulikuwa na benchi la ufundi, tumemaliza kihivi. Marafiki zangu wamezungumza mengi sana kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira. Sasa ni jukumu lako wewe kama utazipenda hizo gharama za kesho ama utaziepuka kuanzia leo. Toka wamezungumza wamemaliza kila kitu marafiki zangu. Hii hapa. Tunaondoka, au sio? Yes, bado tuko katika shule hii kwa ajili ya kujifunza. Naamini pia wewe ambao unaendelea kutazama kipindi cha Big School kuna mengi ambayo bado unaendelea kujifunza sana katika shule hii ya sekondari ya Rosaria. Endelea kubaki hapo hapo, tunaenda katika kipengele kingine kwenda kufahamu sasa vipaji ambavyo wanafunzi hawa wanavyo kutoka katika shule hii. Si masomo tu, lakini ukija kwenye vipaji pia vipo vya kutosha sana sana. Sasa nakupeleka katika kipengele cha uso kwa uso. Karibu.
Hello class. Hello sir. Hello class.
Hello sir.
Naendeleaje?
Vizuri.
Nimesikia makelele humu ndani. Ni nyie?
Ah, darasa linalofuata.
Bahati yenu. Leo mnaenda kusoma hisabati. Semeni hisabati.
Hisabati.
Sio mabati ni nini?
Hisabati.
Leo hatuendi kusoma sana, tutaenda tu kufanya maswali mawili, umesikia? Bila kupoteza muda tutaanza na swali la kwanza ambalo ni 2 jumlisha 3. Nani anaweza kumsovia hili swali? Chuki, nini hichi? Si mkono wa mtu. 1 2 3 4 5.
Ushajipa jibu.
Jibu gani hilo mnaliona?
Hesabu vidole.
1 2 3 4 5.
Ushajipa jibu.
Hem, sikilizeni. Una machungwa mawili.
Ya kwapi?
Machungwa hapa ubaoni, umeona?
Yalete
Jana nimeleta machungwa mmeala yote. Leo siwezi kuleta tena machungwa, mtayamaliza. Kwa hiyo una machungwa mawili ukijumlisha matatu unapata machungwa matano. 1 2 3 4 5.
Kiswahili. Mada yetu nataka kujifunza matumizi ya lugha. Matumizi haya. Nani anaweza kuniambia aina ya matumizi ya lugha?
Ngao.
Nani?
Ngao.
Nini?
Ngao.
Ya pili?
Methali.
Methali. Ya tatu? Asisikia mkuu?
Avunje goti.
Avunje goti. Asisikia la mkuu avunje goti. Haraka haraka. Wewe.
Ukichelewa utamwacha Chuki.
Yenyewe piga makofi. Samaki mkunje.
Samaki mkunje mpaka
yenyewe.
Rosalia Secondary School. We are here to demonstrate about the urinary system.
This is the subject of biology. The topic is excretion. Excretion means the removal of waste products from our body. What is urinary? The subtopic is the urinary system. What is urinary system? Urinary system is the collection of organs that filters blood and releases urine from that filters blood and releases urine. I'm going to demonstrate about these parts. This is the right kidney, this is the left kidney, this is the renal artery, this is the aorta, this is the renal vein, this is the ureter, this is urinary bladder and urethra.
Here we have the aorta. Aorta's function is to carry the blood, oxygenated blood from the heart into the kidneys. When the kidneys receive this blood, they filter them through various processes and remove the blood out through the vena cava, and it goes back to the heart. This is the oxygenated blood, but this is oxygenated blood. After the urine is filtered, the urine comes out here through the ureters. These are two tubes which move the urine or waste products from the kidneys and takes them to the urinary bladder. The urinary bladder is a part which stores this urine temporarily for a short period of time. Here down we have the sphincter muscles. These sphincter muscles are the ones which hold the urine in the urinary bladder for a certain period of time until the urinary bladder is full to release urine through the urethra. The urethra is one which removes the urine from the urinary bladder.
I'm here to demonstrate the processes which are involved in urine formation. There are three processes, which are, the first one is ultrafiltration. This is the process whereby blood is received from the renal arteries by the kidney and then it's taken to be filtered to remove contents such as hormones, glucose, amino acid, uric acid, blood platelets, plasma, and etc. But some of the contents are returned back to the body and to the bloodstreams. These contents are proteins and the red blood cells. The second step is reabsorption. This is the process whereby some of the contents of the plasma are returned back to the body, to the bloodstreams. And these contents are glucose, amino acid, and
You know about the fate. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, then you pulled it up.
Could you find a way you if you wanna go that I'm so lonely, yeah. If you hear me, baby.
Mungu aliumba malaika na malaika hao waliumbwa kutoka kwenye nuru safi. Mungu aliwapa malaika hao uwezo wa kutenda mazuri tu, yaani walikuwa wanatenda mazuri automatic. Lakini Kulikuwa kuna matabaka. Mungu pia aliumba mashetani ambao walikuwa wameumbwa kutoka na moto, yaani moto msafi usio na moshi. Kisha Mungu baada ya kufanya uumbaji wake, Mungu akaamua atume malaika wake chini ambapo ni mbinguni. Viumbe wote ambao walikuwa si malaika walikuwa wakiishi mbinguni, na kulikuwa kuna machafuko, kwa maana majini wamepewa uwezo tu wa kutenda wa kuchagua kutenda kati ya mazuri na mabaya, lakini malaika walikuwa wamepewa uwezo wa kutenda tu mazuri automatic, na majini walikuwa na chaguo. Lakini majini hao ambao walikuwa wakiishi duniani, yaani hii dunia tunapoishi sasa, walikuwa wakitenda machafuko na maovu mengi. Mungu akatuma malaika wake wa vita ambaye ni malaika Mikael na jeshi lake. Walipofika duniani wakaanza kushambulia majini wote na kuwaondoa katika uso wa dunia.
Mzee Kaita tayari ameshaandaa vitu vyake kwa ajili ya kuwaelekeza, kuwafundisha na kuwapa elimu ya kutosha sana wanafunzi wa shule hii. Nikukaribishe sana katika darasa huru.
Alikuwepo tena siku moja, kuna kijiji bwana, hakina mvua kabisa, hakina mvua. Alafu wakasema ngoja tukaombe, wana kijiji wakakusanyika ili wakaombe. Msichana mmoja peke yake alichukua mwavuli siku hiyo peke yake, lakini kuna kiangazi, akachukua mwavuli. Watu wanamcheka, alafu wewe una akili, kiangazi chote wewe unachukua mwavuli wa nini? Akasema mimi najua mvua itakuja. Jamani, hebu piga makofi kwa ajili ya msichana huyo. Mvua itakuja. Walipoomba wakaomba sana, baada ya dakika chache mvua ikaja. Wale waliokuwa wanaona mashaka wakawa wanafichama fichama, msichana amebaki peke yake katikati ya mwavuli. Nguvu ya kuona, the power of visualization, nguvu ya kuona. Mimi wakati naanza public speaking, wanaambia watoto, nitakuwa naongea na watu wengi sana, watu wangu wanasema wewe vipi mzee unazeeka vibaya. Leo watoto 2000 naweza kuongea nao, na nishaongea na shule kama Buza, watoto 2000 wakati na 700. Ziko shule nyingi nimeongea nazo. Lakini mimi nilikuwa najua nitafanya nini. Wewe unaona nini? Wewe unaona utakuwa daktari, wewe unaona nini? Shikilia kile unachokiona ndio kina nguvu. Kile ndio kinakufanya ufanye bidii. Kwa mfano unapoona kwamba utakuwa mtu fulani, unaona siku moja utairusha ndege kutoka New York kuja Dar es Salaam, alafu unajiona wewe ni pilot peke yako. Inakupa juhudi ya kusoma. Uongo kweli eh? Unaiona kwamba wewe ni pilot tayari. Lazima uone sasa hivi. Act as if you are the one. Fanya kama utakuwa upo kama utakavyokuwa baadaye. La sivyo juhudi itapungua. Ukiona kwamba mimi naambia siku moja bwana nitakuwa naambia twende mahali fulani kwa ndege nitaenda. Nitaenda. Wewe unafikiri itakuwaje? Wewe unajiona kama nani? Wewe unajiona kama nani? Hebu jiulize maswali, unaona nini mbele? Mbele unaona kitu gani? Hii ndio issue kubwa. Hakikisha unaona kitu kikubwa mbele yako na hicho kikuweze kuhamasisha na kikufanye usifike mahali ukakwama, kwa sababu unaona utukufu, unaona ukubwa, unaona mambo makubwa ambayo yako mbele yako. Hakuna kitu kinachozidi the power of visualization. Kuvisualize, kujiona, kuona. Tena wanakuambia kabisa kujiona, the power of visualization inazidi hata bidii. Unapoona kwamba wewe utakuwa mtu fulani, unapagawa. Unaona tayari mwanangu mambo yameshakuwa tayari. Kwa hiyo unaanza kucheza hata kabla hawajafika wakati wa kucheza. Unasoma kwa bidii kwa sababu unajua wewe utakuwa mkurugenzi tu. Nikwambia kijana yule kawaambia, mimi nilijua mimi nitakuwa mwanasheria. Anavaa vizuri, anajua atakuwa mwanasheria. Alikuwa anajua kabisa atakuwa mwanasheria. Anasema nyinyi mlikuwa mnanicheka, lakini mimi nilikuwa najua nitakuwa mwanasheria. Nilikuwa najua naelekea wapi, natakiwa ni mtu wa namna gani. Wewe unakuja hapa kama nani? Unakuja kufanya nini hapa? Unajua utakuwa nani baadaye? Hii ndio natakiwa iwe bwana. Ukitaka kufanikiwa lazima uwe mtu mpya ambaye hujawahi kuwa kabla. Lazima uondoe utu uliokuwa nao zamani na kuweka utu mwingine mpya. Weka utu mwingine mpya kwamba mimi I'm great student. Eti, eh? Eti, eh? Come on. Big School Show nia yake ni kuhamasisha wanafunzi ili kama wamezubaa waamke. Without inspiration, the power of the, without inspiration in our mind we sleep. Kama Big School haijafika kuhamasisha, unalala hapa. Unalala hapa. Big School utakuja kuikumbuka, ukaandika tarehe kwamba Big School ilikuja ikatuambia muyaone mnayoyataka. Come on.
Ndio Big School Show, ndio kazi yake, sio kuja kucheza. Wazazi wakiona mnacheza sana alafu kafeli, hata mimi mwenyewe bwana, alafu nacheza cheza alafu kifeli tena, kama mnacheza fanya vizuri zaidi, waseme kwamba kumbe ilikuwa ni ziada tu ile. Lakini the power of the Big School Show ni kuhamasisha wanafunzi. Ndio maana tuambiwa, without inspiration the great powers in us remain dormant. There is fuel in us that needs to be ignited by sparks. Yapo mafuta ndani ya kila mmoja, lazima mtu mwingine atoke nje aje awashe. Mimi mwaka 2011 dada moja anaitwa Elizabeth Samoja anasema, "Skainda, you can change your life." Leo unaniona eh? Tanzania nzima ananionaga. Lakini ni inspiration ya mtu huyo mmoja, mtu huyo. Hata nyinyi tumekuja hapa kama Big School Show inakuja kubadilisha historia yenu, unless hamna habari. Lakini kama mmekuja kujifunza hapa, lakini kama mmekaa kwa ajili ya kuchukua kitu, jamaa mmoja anasema usiamini ubongo mkubwa, amini penseli fupi. Amwandike, amwandike. Usiamini ubongo. We, mimi na miaka 70 kasoro, naweza kukumbuka ya form 2 eh? Naweza kumbuka? Naweza kumbuka yote? Siwezi. Lakini yale niliyoandika, ninavyo daftari mpaka niliyoandika miaka ile. Think and Grow Rich nisoma nikiwa form 4. Ninayo notes zake. Lakini kichwa siwezi kukumbuka. Kumbe inafaa siku nyingine ukikutana na mtu mgeni ambaye hujakutana nayo na anasema anataka kuongea na wewe, chukua notebook. Chukua notebook. Kwa sababu hujui ana kitu gani, labda hilo Mungu amemtuma uje ubadilishe historia, kwa sababu mtu analetwa na Mungu bwana. Sisi hapa tumekuja na nani? Na Mungu amesema go and tell these young men and girls, go and tell them, that's why you are here. Unafikiri tumekuja kibahati bahati tu? Hamna, ametutuma, ametutuma, akatukusanya wote tuliopo, akasema nendeni pale.
Yes, bado tupo katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Rosalia, na sasa kipengele kinachofuata ambacho ndo tunaenda kukitazama kwa sasa hivi ni kituo kinachofuata. Hapa ni kwenda kufahamu tu ndoto za wanafunzi wa shule hii ya sekondari ya Mtakatifu Rosalia. Wao wana ndoto zipi mara baada ya hapa? Tuambie mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Benson Judith Daniel.
Ehe, niambie ndoto yako.
Yeah. Ndoto yangu, kitu kinachofuata, nikiwa mkubwa nataka kuwa daktari, daktari wa moyo.
Ehe. Ehe. Kwa nini?
Kwa sababu wanafunzi wengi siku hizi yaani wanajihusisha katika mapenzi, wanafanya nini, mioyo yao iweze kutanuka tanuka ovyo, wanaumwaumwa, ugua migonjwa, yaani unakuta kijana mdogo sana ila ana mgonjwa wa moyo.
Ehe. Ehe. Okay.
Yeah.
Kwa nini unataka kudili na hao au sio?
Na ndio nawapa ushauri ni mbili tatu, wale kwa na magonjwa sugu na tibu.
Eh. Ehe.
Yeah, hivyo.
Au sio?
Yeah.
Hello, kwa jina naitwa Vivian Edison Fuku. Ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Mtakatifu Rosalia. Kituo kinachofuata. Ningependa kuwa mwanasheria baada ya kukamilisha masomo yangu. Na pia ningependa kutetea haki za watu na za wanyonge pia.
Kwa majina naitwa Faith Kagemoyo Nixon, nasoma katika shule ya sekondari Mtakatifu Rosalia inayopatikana Kinyerezi Zimbili, Dar es Salaam. Kituo kinachofuata. Ndoto yangu kuu baada ya kumaliza masomo yangu, natamani kuwa daktari wa mapafu kwa sababu bila ya mapafu binadamu hawezi kupumua. Hivyo najitolea kuwa daktari wa mapafu ili mradi niweze kuwafanya watu waweze kupumua kiurahisi na kuweza kuishi maisha marefu.
Kwa majina naitwa Zulfa Jada Sadik, mimi ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Mtakatifu Rosalia. Baada ya kumaliza au kuhitimu masomo yangu, natamani kuwa msanii wa muziki kwa sababu napenda kuimba na vile vile ningependa kuhamasisha na kuburudisha jamii yangu kupitia sanaa hii.
Kwa jina naitwa Yvonne Ivo Mapunda, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Mtakatifu Rosalia, kituo kinachofuata. Baada ya kuhitimu masomo yangu, ningependa kuwa daktari wa saikolojia kwa sababu actually sasa hivi katika maisha ya siku hizi watu wengi wanapitia changamoto mbalimbali. Kwa wengi watakuwa wana ask for guidance and counseling. Kwa hiyo hii inasaidia kupunguza changamoto watu wanazozipitia. Kwa mfano, changamoto za kifamilia, shuleni pia. Hii itasaidia kuondoa changamoto mbalimbali ambazo watu wanazipitia.
Hai, kwa majina naitwa Melania Joseph Lukiko, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Mtakatifu Rosalia iliyoko Kinyerezi Zimbili.
Pale nitapohitimu masomo yangu, nataka kuwa mtaalamu wa kuendesha ndege kwa usalama na uwajibikaji mkubwa. Ndoto hii inahusisha maono ya kuhudumia watu, kusafiri duniani pamoja na kuchangia maendeleo ya sekta ya usafiri wa nchi. Asante.
Yes, asante sana mwanafamilia wa Big School ambaye umesafiri nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa kipindi chetu. Tulikuwa shule ya sekondari ya Mtakatifu Rosalia. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho. Naamini umejifunza mengi kupitia kwa wanafunzi hawa ambao wameweza kutuonyesha vitu mbalimbali, wana vipaji vya kutosha, lakini uelewa wao katika swala zima la kujibu maswali. Kiukweli mimi nimefurahia. Sijajua wewe ambao ulikuwa unatazama kipindi cha Big School kwa siku ya hii leo umeenjoy ama hujaenjoy. Lakini karibu sana katika Big School kwa siku nyingine. Mimi na timu yangu tumemaliza hivi kutoka hapa shule ya sekondari Rosalia. Kwa hiyo ni mengi sana tumejifunza. Una wajibu, una haki ya kufanya kitu chochote ambacho unaona kina manufaa kwa ajili ya wanafunzi, si ndio? Jina langu ni Innocent John, Team Big School. Tunamaliza hivi, tunakuaga. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye bye.